Ni wasaa wa chakula cha ubongo kwa mara nyingine, wakati mwingine. Karibu uweze kuambuambua mawili matatu kupitia hapa chakula cha ubongo. Na leo kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu uweze kuwafahamu wagunduzi mahiri wanne duniani ambao wanajutia ugunduzi wao unaoua watu wengi. Naam, wapo wagunduzi wanne mahiri kwenye hii dunia. Waligundua baadhi ya mambo. Vile vitu ambavyo wamevigundua mpaka hii leo wamebaki wakiwa na majuto makuu, na wengine wamekufa wakiwa na majuto makuu. Vitu ambavyo wamevigundua vimekwenda kuua watu wengi duniani. Watu wao wanne ni akina nani? Waligundua nini? Basi kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu uweze kuwafahamu wagunduzi wanne mahiri ambao wanajutia ugunduzi wao, ugunduzi ambao umeua watu wengi. Hiki ni chakula cha ubongo, nami ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Tafadhali usiache kulike, kucomment, kusubscribe, lakini pia share na ndugu jamaa, rafiki na wenyewe pia waweze kuambuambua kupata mawili matatu. Ama kwa hakika kuvumbua kitu cha kipekee na kuleta mabadiliko katika historia ya mwanadamu ni jambo ambalo linaleta hisia za kufurahisha na kuridhisha nafsi ya mbunifu. Naam, kuvumbua jambo na kuleta mabadiliko katika jamii na ulimwengu kwa ujumla ni jambo ambalo huleta hisia za kufurahisha na kuridhisha sana nafsi ya mbunifu. Ni jambo jema na la kufurahia kwa wale ambao walikuwa nyuma ya ubunifu mzuri wa mambo mbalimbali kama vile gurudumu, saruji, injini au hata wale ambao wamegundua mtandao. Hata hivyo, si ugunduzi ama uvumbuzi wote unaleta manufaa ulimwenguni. Wapo ambao kusema kweli wameacha ugunduzi wa kusikitisha, ugunduzi wa kutisha ulimwenguni, ugunduzi ambao umepoteza maisha ya watu wengi mno duniani. Na baadhi ya wagunduzi hawa wameishia kuteswa na dhamira zao. Hawa ni wagunduzi wanne kati yao ambao mara nyingi bila kupima nguvu za uharibifu wa ubunifu wao waliishia kuleta baadhi ya silaha mbaya zaidi katika historia ya dunia. Mtu wa kwanza ambaye ugunduzi wake mpaka leo unatesa watu na ulimfanya ajutie maisha yake yote anaitwa Robert Oppenheimer. Huyu ni baba wa bomu la atomiki. Hakukuwa na mwanasayansi mwingine aliyehusishwa kwa karibu zaidi na ugunduzi na utengenezaji wa mabomu ya atomiki wakati wa vita kuu ya pili ya dunia kuliko Robert Oppenheimer. Huyu ni mwanafizikia na mnadharia wa Kimarekani. Alikuwa mkurugenzi wa mradi wa Manhattan ambao uliweza kutengeneza bomu la kwanza la atomiki katika historia ya dunia. Bomu hilo likatumika kulipua katika jangwa la New Mexico katika operesheni iliyoitwa Utatu, na hiyo ilikuwa mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 1945, na hiyo ilikuwa ni chini ya mwezi mmoja kabla ya kurushwa kwa mabomu huko Hiroshima na Nagasaki nchini Japan, ambapo inakadiriwa watu kati ya 150,000 na 250,000 walipoteza maisha. Ugunduzi wake uliacha vilio simanzi mpaka ileo. Anaitwa Robert Oppenheimer, baba wa bomu la atomiki. Wa pili aliyegundua na kubaki na simanzi, masikitiko, majuto moyoni mwake ni Arthur Galston. Huyu aligundua kemikali iliyoitwa Agent Orange. Naam, Arthur Galston huyu aligundua kemikali iliyoitwa Agent Orange. Mwanabiolojia wa mimea wa Marekani na mwanafiziolojia Arthur Galston hakuwahi kufikiria kwamba alikuwa akiunda kitu ambacho kinaweza kutumika kama silaha, kitu kinachoitwa Agent Orange. Eneo lake la utafiti lililenga homoni za mimea na athari za mwanga kwenye ukuaji wa mimea.
Lakini ugunduzi wake ukaibua silaha hiyo iliyotumika na Marekani katika vita vya Vietnam kati ya mwaka 1962 na mwaka 1971. Kemikali hii ya Agent Orange ilitumika na jeshi la Marekani kupulizia kwenye miti na vichaka wanakoweza kujificha wanajeshi wa Vietnam. Kemikali hii ya Agent Orange inasaidia kunyausha na kudondosha majani yote kwenye miti kwa muda mfupi tu na kuwafanya maadui, yaani wa Vietnam, kuonekana kirahisi na jeshi la Marekani. Kwa hivyo kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1970 wanajeshi wa Marekani walitengeneza takribani galoni milioni 20 za dawa hiyo ili kuharibu mazao na kufichua maficho na njia za maadui zao. Mbali na kemikali hiyo kupigwa marufuku baadaye, mgunduzi mwenyewe alidai kwamba sayansi ilitumika vibaya. Alisema kwamba sayansi inalenga kuboresha hali ya ubinadamu, sio kuipunguza au kuiharibu, na matumizi yake kama silaha ya kijeshi yalionekana kutofaa kwangu. Aliongeza kusema hivyo Arthur Galston, ambaye ni mgunduzi wa kemikali iitwayo Agent Orange. Mgunduzi wa tatu ambaye aligundua na akaishia kujuta maisha yake yote ni Mikhail Kalashnikov. Huyu ni mgunduzi wa AK-47 au AK-47. Mikhail ni mbunifu wa moja ya silaha zinazotumika zaidi duniani, bunduki ya nusu automatiki ya AK-47. Kama umeshawahi kuisikia ama umeshawahi kuiona mahali bunduki ya AK-47, basi mgunduzi wake ni Mikhail Kalashnikov, mgunduzi wa bunduki ya AK-47. Sasa mnamo mwaka 1947 Mikhail Kalashnikov, raia wa Urusi, aliunda bunduki hii rahisi, sugu na ya kuaminika ambayo ikawa silaha muhimu kwa majeshi ya Sovieti na Urusi pamoja na nchi zingine kadhaa. Pamoja na ugunduzi huo, katika maisha yake yote Mikhail alionyesha majuto kwa uvumbuzi wake mbaya. Nikimnukuu, aliwahi kusema, nalala fofofo katika maumivu, maumivu makali ya kiroho. Na alisema kwamba anajutia kugundua bunduki ya AK-47 kwani imechukua maisha ya watu wengi mno. Mgunduzi wa nne ni Alfred Nobel. Alfred Nobel aligundua baruti. Alfred Nobel akizaliwa katika familia ya wahandisi, Nobel alifanya kazi na baba yake katika utengenezaji wa vilipuzi. Lakini mnamo mwaka 1864 alikutana na tukio la kutisha ambalo liligusa maisha yake. Wakati mdogo wake wa kiume na watu wengine wanne waliuawa katika mlipuko. Miaka miwili baadaye, mwaka 1866, Nobel alibuni mbinu iliyoruhusu kilipuzi kisicho imara kushughulikiwa kwa usalama. Lengo lake ilikuwa ni kupunguza hatari. Alichanganya baadhi ya kemikali na nyenzo zingine za kufyonza vinyweleo, hivyo kutengeneza baruti. Uvumbuzi huu ulimpatia utajiri mkubwa na umaarufu, lakini pia ulileta uharibifu. Naam, haikuchukua muda mrefu uvumbuzi wake kuanza kutumika kwa madhumuni ya kijeshi. Walitumia katika makombora mbalimbali na risasi na kusababisha mamia ya maelfu ya vifo. Bila shaka Alfred Nobel aliyekufa mnamo Disemba 10 mwaka 1896 akiwa nyumbani kwake Sanremo, Italia, alijutia ugunduzi wake huo ambao umepelekea vifo vya watu wengi mpaka hii leo. Hiki ni Chakula cha Ubongo. Nimekusogezea wagunduzi wanne ambao waligundua vitu vyao, vitu ambavyo vimeleta athari na vifo vya watu wengi duniani.